Wasalimu wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Hii leo wacha tuweze kuanza kanda yetu kwa maombi. Wacha niweze kuomba ili mradi tuweze kuanza kanda yetu. Mwenyezi Mungu najua yeye ndiye anatuongoza na yeye ndiye anatulinda. Yeye ndiyo dereva wetu kipindi ambapo tunatoka na kuingia. Kwa hivyo kipindi ambapo unanitazama mahala popote ulipo, ninakuomba tuweze kufumba macho ama kufunga macho. Kufumba na kufunga yote ni sawa. Tufumbe macho tuweze kuomba. Mwenyezi Mungu uishie juu mbinguni na kuja mbele zako asubuhi ya leo. Hii leo siku ya Alhamisi tarehe 24 Julai mwaka 2025. Baba, tunapoenda kuanza siku tumeweza kujikabidhi mbele yako, na siku hii ya leo nimeweza kuikabidhi mbele yako kwa sababu wewe ndiye unaweza kila kitu. Mashabiki zangu wanaponitazama na watakapoondoka nyumbani kuelekea kazini, Mwenyezi Mungu naomba uweze kuwa dereva wa yale magari ambayo wanaendesha ama yale magari ambayo wanapanda. Baba uliye juu mbinguni, unanielewa kwamba mimi ni mgonjwa. Naomba uweze kushusha baraka zako na dawa zako kutoka juu mbinguni ili uweze kunidunga sindano ambayo itaweza kuniponya. Kipindi ambapo nitaenda pale hospitalini hii leo, ninaomba uweze kuwajaza madaktari na maarifa ili yale magonjwa ambayo yapo ndani yangu kwa mgongo yaweze kupata dawa, Mwenyezi Mungu. Vile vile sitaweza kuwasahau mashabiki zangu ambao nimeweza kuomba msaada, kwa sababu naelewa kwamba Mwenyezi Mungu nimeweza kutumia kile kidogo ambacho nilikuwa nacho kimeisha. Nimeweza kuomba mashabiki zangu waweze kunichangishia kidogo. Kipindi ambapo wanaenda kutoa Mwenyezi Mungu kutoka kwa mifuko yao, kiwe kidogo kiwe kikubwa, mimi nitapokea, kwa sababu Waswahili walisema kwamba kidogo kidogo hujaza kibaba. Na wale ambao Baba hawatakuwa nacho, naomba uweze kuwabariki, siku nyingine waweze kuwa nacho. Wale ambao walikuwa wametoa kutoka hapo awali, naomba uweze kuwabariki vile vile. Tutakapoanza siku, Mwenyezi Mungu, na haya mazungumzo, ninaomba uweze kutuongoza katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Ninasema amen. Ladies and gentlemen, sitaki niweze kukula wakati wenu mwingi. Jinsi ambavyo nimeweza kuwaeleza, mimi ni mgonjwa, kwa hivyo naomba msaada wenu. Kipindi ambapo mnachangisha, muweze kunichangishia kidogo ili niweze kwenda hospitalini. Kidogo chenu mimi ninakibariki. Swahili walisema kwamba kidogo kidogo hujaza kibaba. Karibu tuweze kuzungumza na hii leo. Taarifa zetu zinatoka kwenye gazeti moja hapa nchini ambalo linaitwa The Standard. The Standard wameweza kuandika taarifa nzuri kabisa kuhusiana na magari ambayo yanamilikiwa na familia ya Mheshimiwa Ruto. Magari haya tunaambiwa kwamba yanavunja sheria. Magari haya hayana number plate. Magari haya tunaelezwa kwamba hayasikii la muadhini wala la mteka maji msikitini. Magari haya hayafuati sheria za barabarani. So ladies and gentlemen, tunaelezwa kwamba magari haya yanapita jijini Nairobi, kwenye streets za jijini Nairobi kama wafalme ambao hawana kofia. Haya magari tunaelezwa kwamba hayana number plate, hakuna sheria ambayo wanafuata wala kuogopa, kwa sababu yanamilikiwa na wanasiasa, na nyuma yao kuna kampuni ya mafuta ambayo inaitwa Shell Companies ya William Ruto ya mafuta. Magari haya ambayo yanavunja sheria yameweza kuamua kugeuza uchukuzi katika taifa letu la Kenya kuwa uchukuzi ambao haujali maisha ya binadamu. Kipindi ambapo magari mengine ambayo yanamilikiwa na Wakenya yanafuata sheria, magari haya ambayo yanamilikiwa na familia ya William Ruto hayafuati sheria. Tunaelezwa kwamba magari haya ndani yapo na DJs, disc jockey, mahala ambapo wanacheza mziki ambao wanaweka sauti ya juu. Vile vile kwenye haya magari wanauziwa madawa ya kulevya, kisha wako na floor, mahala ambapo wanachezea magari haya yakiendeshwa barabarani. Si tumeweza kugeuza taifa letu chini ya utawala wa Mheshimiwa Ruto kuwa taifa ambalo halina sheria? Karibu mpenzi mtazamaji, tuweze kuangazia magari ambayo yanamilikiwa na mtoto wa William Ruto mwenye anaitwa George Ruto. Kutoka na kwamba baba yake ni rais, hawezi akaulizwa chochote. Kutoka na kwamba baba yake ni rais, yeye kazi yake ni kufungua makampuni ya matatu, sio kutaka kuunda faida, ila kutaka kuvunja soko la Wakenya. Tunaelezwa kwamba katika taifa ambalo liko na sheria, matatu mpya ambazo ziko na sauti zimeweza kukuja ambazo hazina number plate. Just imagine, katika taifa letu la Kenya, matatu ambazo hazina number plate zikikosa barabarani, hauwezi ukajua ni gari gani ambayo imekosa. Ikifanya accident barabarani, kwa sababu magari haya ni mengi, hauwezi ukajua gari ambalo limeweza kufanya accident. Just imagine, magari haya hayana number plate na yameweza kuchukua viunga vya Nairobi kufanya uchukuzi. Tunaelezwa magari haya yana operate without number plates and valid permits, yani hawana makaratasi ambayo ni halali ya kuonyesha kwamba wanapaswa kuweza kufanya biashara katika jiji la Nairobi. Ni machozi sana kuweza kuona kwamba tumegeuza taifa letu la Kenya kuwa taifa ambalo halifuati sheria. Mpenzi mtazamaji, nyuma ya ongezeko la tabia hizi za magari ambayo hayana number plate, hayana nambari za usajili, magari ambayo hayafuati sheria, magari ambayo yanabeba na kushusha barabarani, kwa sababu jijini Nairobi unajua ni jiji ambalo liko organized. Kuna mahala ambapo unabebea watu na kuna mahala ambapo unapaswa kuweza kushushia watu. Haupaswi kuweza kubeba kiholela, haupaswi kuweza kushusha kiholela. Hizo ndizo sheria za Nairobi. Lakini magari haya ya Rais William Ruto, ya familia ya William Ruto, yanashusha, yanapandisha, yanasimama barabarani kiholela, lakini hawawezi wakaulizwa. Tunaelezwa kwamba nyuma ya haya magari kuna kampuni ambayo inaitwa Shell Companies, kampuni za mafuta ambazo tunaelezwa kwamba zinatumika kuweza kusajili matatu hizi. Shielding the true owners, yani makampuni haya yanatumika kuweza kuficha wale ambao ni wamiliki halisi. Uchunguzi ambao umeweza kufanywa na vyombo vya habari katika taifa letu la Kenya unaonyesha kwamba baadhi ya magari haya yanaamilikiwa na watu ambao wako na connection pamoja na viongozi wakuu katika taifa letu la Kenya, ambao wako na ushawishi ambao unawafanya mpaka sheria za taifa letu la Kenya hawawezi wakafuata, kwa sababu ukiwakamata barabarani, wewe trafiki wa barabarani mwenye umeweza kuwakamata, namba 1 utafutwa kazi, namba 2 uweze kupewa uhamisho, namba 3 uende mbinguni usionekane.
So wanafanya makosa, wanaachwa. Wapenzi watazamaji, katika kipindi ambapo taifa letu linaingia kwenye shimo ambalo halifuati sheria, idara mbalimbali kama vile idara ya barabarani inazidi kuzama katika shimo ambalo tunapaswa kusema kwamba ni shimo la kuzika tabia mbovu. Tukiingia barabarani, mahala ambapo magari yanaendeshwa kiholela bila ya kuweza kuangaliwa. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Magari yanashusha, kupandisha, yanaendeshwa kiholela na hata wakati mwingine yanafanya accident, lakini hayawezi yakachukuliwa hatua. Ni magari ambayo yanamilikiwa na familia ya mtukufu Rais William Ruto. Kipindi cha Uhuru Kenyatta hatukuwa tunaona upuzi kama huu. Does it mean that Ezra Osiemo atatafuta kiti cha urais alafu mtoto wangu Prince akuwe na kampuni ambayo itakuwa inavunja sheria? Sasa utatakaje Wakenya waweze kufuata sheria kipindi ambapo kutoka nyumbani kwangu yenyewe haifuati sheria? Utatakaje accidents ziweze kuisha kwenye barabara kipindi ambapo mtoto wangu Prince yuko na kampuni ambayo haifuati sheria? Badala ya kupunguza vifo barabarani, kampuni ile ya ule mtoto wangu inaongeza vifo barabarani. Hiyo ni familia ya William Ruto. Badala ya kupunguza vifo, wao wanaongeza. Badala tuweze kupiga vita madawa ya kulevya, familia hii inalea na kuuza madawa ya kulevya, kwa sababu tumeelezwa na hili gazeti kwamba kwenye haya magari ndani madawa ya kulevya vijana wanauziwa, na William Ruto mtoto wake aliweza kuleta haya magari akilenga vijana wa kizazi kipya wa Gen Z kuweza kupanda haya magari. Wanawekewa mziki ambao wanacheza kamata chini, kamatia chini, kamata chini, kamatia chini, vitu kama hizo. Yaani unakuta kwamba kijana ana dance dance hivi, ana dance dance kona kona hivi. Ladies and gentlemen, where are we heading as a country? That is the question I'm asking. Wanauziwa madawa ya kulevya pale ndani, alafu hapa nje tunajifanya kwamba tunapiga vita madawa ya kulevya. That is the stupidity. Na hii ndio familia ambayo tena mnasema kwamba mtakuja kupigia 2027 kura. Na hii ndio familia ambayo unasikia Wakenya wengine wanasema kwamba 10 bila breki. Mtawapigia 10 bila breki ifikapo 2032 utakuta kwamba Kenya imeweza kuoza. Tuendelee na taarifa za haya magari. Tunaelezwa kwamba katikati ya makampuni ama katikati ya matatu ambazo zinamilikiwa na familia ya William Ruto, kuna matatu ambazo zinaunda chaos ama matatu ambazo zinaleta vita. Minibuses ambazo zinajumlisha magari mapya ambayo yalikuwa launched last week, magari ambayo yanaitwa The Mood. Last week Friday mliweza kuona bash ambayo ilikuwa KICC. Mtoto wa William Ruto alienda ka launch pale. Ha? Ha? Alikuwa kwenye ile ceremony. George Ruto alikuwa mpaka kwenye kipindi ambapo magari haya yalikuwa yanaundwa kwenye garage, mpaka kipindi ambapo pastors wanamiminia magari haya mafuta, wanabariki magari. Yaani mapasta siku hizi sijui wanatafuta pesa, wanamwagia magari mafuta ambayo yanakuja kuharibu sheria ili mradi waweze kupewa pesa. Cha kushangaza, mpaka viongozi wanajua kwamba magari haya yanavunja sheria, lakini viongozi ambao lazima waweze kumsifu William Ruto ndiposa waendelee kupewa tonge, waendelee kupewa kazi na waendelee kupewa contracts, kama vile Karen Nyamu ameweza kusifu magari haya ya mtoto wa William Ruto, The Mood, akisema kwamba lazima hii nganya nayo lazima nipande squad kama mbili hadi masikio ifanye drrrr, nisikie fiti. Nasikia venye huo nominated senator anasema eti kwamba lazima aweze kupanda haya magari kwa sababu yako na mziki, kwa sababu yako na desk jockey pale ndani mpaka masikio iweze kufanya trrrr. Sasa hao ndio viongozi tuko nao wenye tunasema kwamba they are the role model of our youth. Tunaelezwa kwamba mtoto wa William Ruto, George Ruto, amekuwa akihusishwa na aina nyingi za matatu ambazo anamiliki katika taifa letu la Kenya. Mfano, yuko yeye ndiye anamiliki magari ambayo yanaitwa Matrix. Kama mnajua magari ambayo yanamilikiwa ama magari ambayo yanaitwa Matrix yanafanya biashara jijini Nairobi. Na hii kampuni ya Matrix ndio inavunja sheria, wanaendesha vibaya barabarani, wanashusha ovyo ovyo. Alafu wako na Manifest, kampuni nyingine ya magari ambayo inaitwa Manifest, na kampuni mpya ambayo ameweza kufungua ni The Mood. Na tunaelewa kwamba ama tunaambiwa kwamba magari haya, kampuni hizi tatu hazifuati sheria, wanapandisha, wanashusha, wanauza madawa pale ndani na kisha wanafanya biashara bila kufuata sheria. Hawana makaratasi, hawana number plate, only because they are linked to a senior politician to our country. Sasa wamiliki wa matatu wanalia. Kwa sababu gani? Wanalia wakisema kwamba wanapata hasara kwa sababu magari haya hayafuati hata laini kwa stage. Kwa sababu ukiangalia hata jijini Nairobi kwenye town mbalimbali katika taifa letu la Kenya, lazima kuna kitu ambacho kinaitwa ufuate laini. Hata kipindi ambapo umeenda kama ni Huduma Center, ukipata laini, ukipata watu ni wengi, lazima uweze kufuata laini. Unanielewa? Tunaelezwa kwamba magari haya hayafuati laini. Yanaweza yakakuja ukute kwamba limeingia namba 50, linaruka kutoka namba 50 linaenda namba 1. Wapange watu, na hata alijazi watu 10 wakiingia linaenda kubebea barabarani, linabeba na kushusha ovyo ovyo barabarani. Hawafuati sheria, trafiki hawawachukulii hatua yoyote. Sasa wenye makampuni ya matatu wanalia kwamba makampuni haya yanaleta hasara katika taifa letu la Kenya. Na cha kushangaza, makampuni haya yote yamesajiliwa na mtu ambaye anaitwa Kenneth Rono, na taarifa ambazo ziliweza kutolewa zikikana kwamba asije akatajwa mtu wa karibu na George Ruto, anasema kwamba George Ruto anamtumika Kenneth Rono kuweza kusajili magari ndiposa isije ikajulikana kwamba ni magari ya mtoto wa rais. Na nielewa mpenzi mtazamaji, hata reporters ambao waliweza kuingia pale ndani kuweza kukamata videos, kuchukua videos angalau kuweza kuona jinsi ambavyo wana operate, walikuwa wanaambiwa kwamba hata mchukue video, hakuna mahala ambapo mnatupeleka. Wewe piga ripoti, lakini hakuna penye mnatupeleka. Unasikia mpenzi mtazamaji? Sasa wamiliki wa magari wanalia wakisema kwamba wanaunda hasara, wakisema kwamba there is no way wao wanafuata sheria. Alafu makampuni matatu Manifest, tuko na kampuni ya The Mood na Matrix ambazo hazifuati sheria. Nina imani kwamba hakuna mtu ambaye yuko above the law. Everybody anapaswa kufuata sheria, iwe rais iwe mtoto wa rais, anapaswa kufuata sheria. Lakini katika taifa letu la Kenya, once you are a child or you are linked to a politician, wewe unavunja sheria jinsi ambavyo unataka. Ladies and gentlemen, tukiendeleza upuuzi kama huu, tutakuwa na Kenya kweli? Hebu niambie sasa, mtoto wa rais yuko na makampuni ambayo yanavunja sheria.
Alafu tena tukuje mtoto wa Kindiki na yeye aweze kufungua magari, makampuni ambayo yanavunja sheria. Mtoto wa Kimani Ichung'wah naye aweze kufungua makampuni ambayo yanavunja sheria. Mtoto wa Aden Duale, tuseme watoto wa viongozi wa Kenya kwisha waweze kufungua makampuni ya magari ambayo yanavunja sheria, wavunje sheria za barabarani. Je, tutakuwa na taifa hapa? Hatutakuwa na taifa. Watakuwa wamevunja taifa. Mimi ushauri ambao ningepeana wa mwisho, hakuna mtu ambaye yuko above the law. Sheria inapaswa kufuatwa. Trafiki ambao waliweza kuongea na hichi kituo wanasema kwamba wakijaribu kuchukua hatua watafutwa kazi, watapigwa transfer ama waweze kuuawa. Do we have a country here whereby politicians feel that they are above the law? I don't know what is your take, but ladies and gentlemen, we don't have a country. How you cannot expect Kenyans to follow the law while you politicians you are not following the law. Hawezi ukataka mtoto wako aweze kufuata sheria kwenye nyumba yako ili hali wewe mwenyewe unafika kwa nyumba saa 6 ya usiku ukiwa umelewa. Wazo lako ni lipi? See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.